Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Sote tunafahamu Fei Toto ni mchezaji ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo alijiunga na klabu ya soka ya Azam akitokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa katika majira ya kiangazi yaliyomalizika, yani katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, nyota huyu alikuwa akihusishwa zaidi kurejea katika klabu ya soka ya Azam Football Club, bila kusahau mchezaji Faila Sufi alikuwa akihusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu nyota huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Azam Football Club. Taarifa za awali zilisema kwamba Yanga Sports Club waliweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 40 kama fedha ya mshahara kwa mwezi, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga waliweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 750 kama fedha ya kumsajili nyota huyo kwa kumpa mkataba wa miaka mitatu. Lakini taarifa zikadai kwamba Simba kupitia bosi wake Mohamed Gulam Dewji aliweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 800, gari sambamba na kumpa mchezaji huyu nyumba ya kuishi, na kila atakaposhinda goli na kutoa assist atakwenda kupewa bonus. Bila kusahau kwa upande mwingine nyota huyu atakwenda kupewa mshahara wa milioni 50 kwa kusaini mkataba wa miaka mitatu kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa fahamu Azam ambao walikuwa wameweza kuweka mkataba kwa nyota huyo, hatimaye wameweza kufanikiwa kumshawishi mchezaji Feisal Salum kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini mkataba ambao nyota huyo ameweza kusaini ni mkataba wa mwaka mmoja kama inavyoonekana katika video yetu, mkataba wa Azam na mchezaji Feisal Salum Maestro ambaye anacheza katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars utakwenda kumalizika mwaka 2027. Fahamu Fei Toto atautumikia msimu wa mwaka 2025 2026, atautumikia msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo kama kuna klabu ambayo itahitaji huduma ya mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, basi watakwenda mezani kuongea ili waweze kuvunja mkataba na kuweza kumsajili Fei Toto. Fahamu katika mkataba ambao Fei Toto ameweza kuhisani na klabu ya soka ya Azam ni mkataba ambao atakwenda kupokea gari aina ya Toyota Anaconda MV, bila kusahau signing fee yake ni dola 308,000, yani ni zaidi ya milioni 750 ambazo Fei Toto atakwenda kuzipata kwa mkataba huo wa mwaka mmoja ambao ameweza kusaini na klabu ya soka ya Azam Football Club. Na bila kusahau mshahara ambao atakwenda kupokea kwa mwezi inasemekana ni zaidi ya milioni 50 kwa kipindi cha mkataba wake ambao umesalia na klabu ya soka ya Azam Football Club. Bila kusahau Fei Toto atakwenda kujengewa nyumba katika eneo ambalo atalichagua, aidha Dar es Salaam ama visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio hivyo, Fei Toto ameendelea kuboresha mkataba wake wa kusalia katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Tajiri mwenyewe Yusuf Bakhresa ndiye ambaye kwa upande mwingine aliweza kufanya mazungumzo na mchezaji Fei Toto, naye mwenyewe pia ameridhia, na bila kusahau kocha Florent Ibenge naye pia aliweza kuhusika katika dili hilo. Kwa hiyo kama Simba wanamhitaji Fei Toto, basi ruksa kwenda kuongea na klabu ya soka Azam katika dirisha dogo la usajili, ama wasubirie mpaka dirisha lile kubwa la usajili litakapofunguliwa ili waweze kufanya mazungumzo kuweza kumsajili kiungo huyo. Na kama Yanga vile vile wanamtaka Fei Toto, wasubirie mpaka dirisha dogo la usajili mwezi Januari mwaka 2026 litakapofunguliwa, basi waende kuzungumza waweze kuvunja mkataba ili waweze kumsajili. Kwa ndio hivyo Fei Toto ameamua rasmi kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Azam Football Club kwa mwaka mwingine mmoja tena mbele, mara baada ya msimu kutamatika, basi ataendelea kusalia katika viunga vya Achamanzi ama Azam mara baada ya nyota huyo kusaini mkataba mpya. Hebu anatuambie eneo la comment kitendo cha mchezaji Fei Toto kuamua kusalia katika klabu ya soka ya Azam. Wewe unakiongeleaje? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.